Karibu tena katika mwendelezo wa taarifa yetu ya habari. Mimi ni Abubakar Harith. Leo ni siku ya pili ya maadhimisho ya viongozi wa mapinduzi ya Zanzibar kuelekea kilele cha kumbukumbu ya mwanamapinduzi hayati Sheikh Abeid Amani Karume, ambaye historia zinamtaja alikuwa kiongozi mwenye maono na mtazamo wa maendeleo katika nchi. Mwandishi wetu Spetu Amur amefika katika taasisi ya sayansi ya Karume kuona namna falsafa za hayati Karume zilivyoenziwa na taasisi hiyo.
Mwanamume yoyote madhali mzima lazima ufanye kazi, upate chakula chako, upate maisha ya nyumba yako, upate hali ya kutazama wazee wako.
Hapa ni Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume KIST. Ni mahali ambapo falsafa ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume inaenziwa kwa vitendo.
Inawezesha friji yetu kugandisha.
Kutokana na kuenziwa falsafa ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, na sasa moja kwa moja nimekutana na mkuu wa Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume, Dr. Mahmudu Abdul Wahabi Alawi. Yeye atatueleza mengi kupitia chuo hiki cha Taasisi ya Sayansi ya Karume, ni jinsi gani vijana ambao wanafika hapa na kupata ujuzi mbalimbali. Karibu Dokta.
Asante, asante sana ndugu mtangazaji. Uwepo wa taasisi hii ni jambo ambalo kila siku mtu anapoweza kuizungumza taasisi ya Karume, manake ni tayari tunasema kama kuna mwanzilishi wa hii taasisi. Hiyo ni hatua kubwa, na haya maendeleo ambayo tuliyoyaona, ambayo Mheshimiwa wetu Rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambayo anaitizama taasisi kama ni taasisi moja ya kimkakati sana, na maana yake yeye mwenyewe anaona umuhimu wa kuweza kuona maendeleo au yale ambayo yaliyoanzishwa na muasisi yaweze kuendelea na vijana waweze kupata ajira na vijana waweze kuendelea mbele.
Moja ya falsafa ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume ni kuwajengea uwezo vijana na kujitegemea, na hilo linatendeka katika Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume KIST. Na hapa vijana wanaopata ujuzi kupitia fani mbalimbali ikiwemo ufundi umeme, ufundi gari. Wanaelezea ni jinsi gani wanavyomuenzi Karume na uwepo wa taasisi hiyo.
Nafurahi Mheshimiwa Abeid Amani Karume kuanzisha chuo kama hichi hapa kuja kusomea kwa ajili ya kujiendeleza sisi vijana kwa kujiajiri.
Nawashauri waje chuoni, wajifunze kozi hizi kwa sababu ni aghalabu sana kuwepo wanawake, wanafunzi wengi waliokuwepo ni wanaume.
Bila shaka umeweza kuwasikia vijana ni jinsi gani wanavyoenzi falsafa za marehemu Sheikh Abeid Amani Karume kupitia taasisi hii ya Sayansi na Teknolojia KIST ya hapa Mbweni. Hivyo basi usikose kufuatilia falsafa ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Je, zile ndoto kwa vijana kujiajiri zimeweza kufikia malengo? Mimi ni Spetu Amur wa ZBC.
Asante Spetu Amur.